Wakizungumza kwa uchungu, wakazi wa mtaa huo wamelalamikia kitendo cha kuanza kubomolewa nyumba zao bila kupewa taarifa ya kuhama katika nyumba hizo, huku wakieleza kusikitishwa na hatua hiyo, kwani wao ndio wamiliki halali wa eneo hilo na kwamba wamekuwa wakilipia kodi ya majengo kwa zaidi ya miaka 14.
Kwenye eneo hili kama miaka 14 tupo, tumejenga hapa tangu miaka 14 kwenye ardhi ambayo sio pimwa, na hati za manispaa squatter, na hati za manispaa tunazo, tumepewa. Sasa leo tunasikia kuna John Temba ndio mwenye eneo hili, na haya maeneo yalikuwa ya wananchi wenye mashamba yao ilikuwa inamilikiwa kimila. Sasa tunashangaa Temba yeye kwenye uongozi wa aina yote hapa hajulikani na hatumjui. John Temba katokea wapi?
Lakini sio kwa namna hii. Hawa watu hawajapewa hata notice na sina taarifa yoyote pale ofisini. Wao wanasema tu kwamba wamekuja pale ofisini na sisi tunajua kinachoendelea. Sisi hatujui kinachoendelea hadi hii hali sasa hivi hapa wanakuja, na leo tumeshinda ofisini pale hadi tunafunga ofisi. Hatujapata barua yoyote ya kusema kwamba leo kuna zoezi la uvunjaji ama kuna zoezi la kuwapa notice wale ambao wanaotakiwa kuvunjiwa.
Hata hivyo, zoezi hilo halikuweza kuendelea baada ya mbunge wa jimbo la Morogoro Mheshimiwa Abdulaziz Abudi kuingilia kati kuzuia kuendelea kubomolewa nyumba hizo, ambapo amesema zoezi hilo halikufuata taratibu na kuamuru lisimame wakati likitafutiwa ufumbuzi.
Katai amri ya mahakama, tunafuata sheria. Na mimi kama mbunge ndio sheria yenyewe tunaenda kutungaga bungeni, lakini hili zoezi lilofanyika tuliziki nalo. Leo tunaletewa polisi na huyo mwenye mamlaka ya kubomoa hapa ambaye ni mwenye eneo anasema eneo lake, ana uwezo gani ya kutuletea polisi magari matatu?
Hakuna nyumba zinazoonyesha notice. Hili linafahamika. Wakati wananchi hawana taarifa. Tunawaambia mmekuja, hamjafika kwenye serikali. Serikali ya mtaa ni serikali tosha. Hata rais akija akitaka kuingia mtaani atauliza serikali ya mtaa iko wapi? Nyinyi mbona hamjaja? Wanasema mnalifahamu hili. Hatulifahamu, tungelifahamu tusingelalamika. Wanasema hapana, mnalifahamu. Na leo tumekuja tunabomoa, notice mnayo. Hatuna notice, mwenyekiti wangu hana notice na hakuna hata mwananchi mwenye notice.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.